Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako kwanza naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo kuipongeza timu yetu ya Taifa Stars kwa kutuheshimisha sisi kama taifa kwa kuitoa timu ya Burundi kwa mikwaju ya penalty na hatimaye kuweza kutinga kwenye hatua ya makundi. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze kwenye swali. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, TBC kwa bajeti ya mwaka fedha 2016-2017 ilitekeleza mradi wa upanuzi wa usikivu katika wilaya tano zilizopo mipakani mwa nchi yetu. Wilaya hizo ni pamoja na wilaya ya Longido mkoani Arusha, wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Tarime mkoani Mara, wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma na wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Aidha, bajeti ya mwaka 2017-2018 TBC itekeleza mradi wa upanuzi wa usikivu katika mkoa wa Mtwara na wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Hadi kufikia tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2018, shirika lina vituo 33 vya kurushia matangazo katika masafa ya FM kwenye wilaya 102. Mheshimiwa Spika, TBC inaendelea na mpango wa kupanua usikivu maeneo yote ya nchi nzima kutegemeana na upatikanaji wa fedha ili kukamilisha wilaya zote 59 ikiwepo wilaya ya Sikonge. Aidha, TBC ina mpango wa kufanya maboresho katika mitambo yake iliyopo Tabora Kaze Hill, kisha kufanya tathmini ya usikivu na kubainisha maeneo yanayopaswa kufungiwa mitambo mingine ili kuleta usikivu mkoa mzima wa Tabora ikiwepo wilaya ya Sikonge. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka fedha 2016-2020 TBC inaendelea kutekeleza mradi wa upanuzi wa usikivu katika maeneo ya mikoa ya Unguja, Pemba, Simiyu, Njombe, Songwe pamoja na Lindi. Mkakati wa serikali ni kuweza TBC kufikika kwa usikivu katika maeneo yote ya Tanzania.
Mheshimiwa Kakunda, nimekuona. Swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri na serikali kwa ujumla kwa sababu wameelewa muktadha wa swali langu. Halikuhusu jimbo langu peke yake, bali lilihusu maeneo yote ambayo hayana usikivu wa TBC nchi nzima, na ameeleza mipango mizuri sana ya serikali. Kwa hiyo kwa kweli, kwa muktadha na umuhimu wa TBC, ninaamini kwamba serikali sasa itaendelea kuongeza bajeti kuhakikisha kwamba mipango hii inatekelezeka. Kwa hiyo nakubaliana na majibu ya serikali. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Devota Minja, nilikuona una swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, sote tunatambua kuwa Radio Tanzania inaendeshwa na kodi za Watanzania, na kwa sasa ni zaidi ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Radio Tanzania, lakini maeneo ya pembezoni Radio Tanzania haisikiki na watu wanalazimika kusikiliza redio za nchi jirani. Mheshimiwa Spika, hivi tunakwama wapi? Ni kwa nini TCRA isiondoe vikwazo kwa redio binafsi zipewe jukumu la kuhakikisha linatoa huduma na kuwafikia Watanzania katika maeneo yote nchini?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri amependeza. Majibu tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijibu swali la Mheshimiwa Devota Minja kama ifuatavyo. Kwanza napenda nitumie fursa hii kuweza kumtoa hofu kwamba TCRA kwa maana serikali haijawekwa vikwazo kwa redio yoyote ya umma kuweza kuanzisha vituo vyake vya redio. Na mara zote sisi kama wizara ambayo tunasimamia masuala yote ya habari, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano, tumekuwa tukisisitiza kwamba milango iko wazi kwa mtu yoyote, kwa taasisi yoyote ambayo itakuanzisha redio waweze tu kufuata zile taratibu ambazo zinaruhusiwa katika kuanzisha hizo redio. Lakini vile vile sisi kama wizara ambayo tunasema masuala ya habari nchini Tanzania, tumekuwa tukihakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni ya mipakani yanafikiwa na usikivu wa redio yetu ya Tanzania. Na katika kuthibitisha hilo, kwenye jibu langu la msingi nimesema wazi kwamba katika bajeti ya mwaka 2016-2017 TBC ilifanya uwekezaji mkubwa sana katika maeneo yote ambayo ni ya pembezoni, ikiwepo katika wilaya zote ambazo zipo mipakani. Kwa hiyo nikutoe Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama serikali tunatambua concern yako kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuboresha usikivu wa TBC, lakini vile pamoja na Tanzania katika maeneo yote ambayo ni mipakani.